Kampuni ya Safaricom ilianza rasmi kuficha nambari za simu za wateja wake wanaotumia huduma za M-Pesa Machi 24 mwaka huu, ikiwa ni njia moja ya kuongeza usalama wa data ya wateja. Kwa sasa ni kwamba wanaopokea pesa kupitia huduma hiyo wataona majina mawili tu ya aliyetuma hela pamoja na nambari iliyofichwa. Hata hivyo ni kwamba baadhi ya wafanyabiashara ambao hutumia mfumo wa kutuma pesa moja kwa moja wanalalamikia kufichwa kwa nambari hizo, baadhi wakianza kupata hasara. Frida Okachi anaarifu kwa kina.
Baadhi ya wafanyabiashara wameanza kupokea hasara kutoka kwa wateja kutokana na namba hizo kufichwa. Samson Wekesa amekashifu hatua ya kampuni ya Safaricom baada ya kusafirisha mteja wake kutoka katikati mwa mji hadi Gikomba na kumtumia nauli ndogo kinyume na makubaliano.
Ikawa ameshaenda kuangalia namba napata star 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 star. Imeisha na namba yake mwisho. Sasa nikashindwa hata nampigia simu.
Hatua hiyo itapunguza uwezo wa kufuatilia wateja moja kwa moja kupitia simu au ujumbe mfupi.
Kwetu kama makanga imetu affect sana. Unapata like say mtu amenitumia do. Unaona akituma do, let's say kama gari ni 100, ametuma 80 bob. Siwezi jua ni nani, siwezi angalia ni nani.
So ukisha toka unaanza kwenda ana reverse. So wakati ana reverse, unajua kwa pikipiki hawezi sikia kama Safaricom wanakupigia. Then utaenda ufike mahali unaenda unapata kwamba alijaribu ku reverse na juu Safaricom walikupigia hukushika simu juu ulikuwa kwa speed ama ulikuwa kwa jam, tayari wameshamrudishia hiyo pesa iko kwa akaunti yake.
Kulingana na Safaricom, hawakukuwa na budi ila kutekeleza hatua hiyo ambayo ilitarajiwa kufanyika mwaka wa 2020.
We have received in the past, complaints from customers transacting on M-Pesa when they say nikituma pesa kwa mtu alafu ananipigia simu. And we wanted to find ways in which we can protect our customers doing that.
This move has not been done because of compliance, but this move has been more proactive in order to ensure that we are valuing you as our customer and that we're taking feedback from you.
Sheria ya ulinzi wa data ya mwaka 2019 nchini inadhibiti uchakati wa data binafsi, hii ikitekeleza kifungu cha 31 cha katiba ya sasa. Frida Okachi, NTV.
Haya, habari ndio hiyo mtazamaji. Iwapo basi utatumiwa pesa na upate kwamba hizo nambari za aliyetuma zijitokeze kikamilifu, umepata majibu hapo, au kujaribu pengine waweza kunitumia uone kama na mimi kama nitaona namba yako mtazamaji. Tuliko.